Wafungwa.
Mimi nachojua wote ni wafungwa watarajiwa.
Mahakimu tendeni haki,
Leo pengine uko kwenye mtandao ambao
mahabusu,
hauwezi kukutia hatiani kirahisi kwa kosa lolote.
nasema wafungwa.
Sote ni wafungwa watarajiwa. Baadhi yetu makosa yetu hayajaonekana tu. Baadhi yetu mitandao yetu ya sasa inao uwezo mzuri wa kupindua na kutetea sheria. Yuko Mungu mhukumu wa haki, ambaye siku moja kila mwanadamu atakwenda kusimama kwenye kiti cha hukumu. Hivyo tunavyohukumiana, tunavyoadhibishana makosa katika maeneo yaliyoruhusiwa kisheria, utu, busara vimwongoze kila aliye na wajibu wa kusimamia ama kutekeleza haya.
Lakini katika kuchunguzwa kwingi, wapo wafungwa ambao wametubu kweli dhambi zao, wamekiri makosa yao kweli kweli. Lakini pia kutokana na hiyo hiyo ibara ya 45 nimeamua kumsamehe familia ya Nguza Vikingi Babu Seya.
Hongera kwa ulioyatenda, hongera kuwasamehe wazee hawa, hongera kuwasamehe wapendwa hawa, lakini ninalo neno juu yako, lakini ninalo neno juu ya wote mnaohusika. Hongera kwa kutenda haya, hongera kwa maamuzi haya, hongera kwa busara hiyo, lakini ninalo neno juu yako, lakini ninalo neno juu ya wote mnaohusika kutunga sheria, kusimamia sheria, kutekeleza sheria. Ninalo neno juu yenu. Kutunga sheria, kusimamia sheria, kutekeleza sheria, ninalo neno juu yenu. Sheria zenu ni kwamba mahabusu ni mahali pa kuhifadhi watuhumiwa. Sheria zenu ni kwamba magereza ni mahali pa kufunza wahalifu. Lakini wengi wanaotoka huko wanakuja na hadithi za kuteswa. Hata kama kakosa kake ni kakimaelezo tu, alimadamu kaingia ndani anarudi na taarifa za ubaya. Simulizi za wengi wanaotoka huko wanakuja na hadithi za mateso. Mimi sijawahi kwenda huko, lakini najua ni mfungwa mtarajiwa. Wewe hujawahi kwenda huko, lakini najua ni mfungwa mtarajiwa. Kwa sheria za nchi zetu hizi, najua kila mtu ni mkosaji. Ni kweli wako wanaostahili kuwa huko, kwa kuwa makosa yao yamevuka utu.
Wako wanaotakiwa kuadhibiwa ili watoe ushirikiano, lakini baadhi ya mateso yanawapata na wasiostahili, kwani wengi walio huko walikosa watetezi tu. Wengi walio huko walikuwa na elimu ndogo ya sheria. Wengi walio nje wanajua kucheza na sheria. Wengi walio nje wanajua kuzipindua sheria.
Au wengi wetu makosa hayajaonekana tu.
Si kwamba wote waliowahi kuwa mawaziri hawana makosa ya kisheria. Siyo kwamba wote waliowahi kuwa wakuu hawana makosa ya kisheria. Siyo kwamba wote walio na mali nyingi hawana makosa ya kisheria. Kuna wengine walituhumiwa kwa wizi wakajibu kwa jeuri, ni vijisenti tu. Kuna wengine walituhumiwa kwa wizi wakajibu kwa jeuri, ilikuwa ni pesa ya mboga. Siyo kwamba wote waliowahi kuwa mawaziri hawana makosa ya kisheria. Siyo kwamba wote waliowahi kuwa wakuu hawana makosa ya kisheria. Lakini pia napenda mwamini, wengi walio huko walibambikizwa. Lakini pia napenda mujue, wengi walio huko walionewa. Lakini pia napenda mutambue, wengi walio huko walisingiziwa. Neno langu kwenu walio magerezani wasinyanyaswe. Neno langu kwenu walio mahabusu wasiteswe. Ni kweli wasile bure, lakini wafanye kazi zilizo ndani ya uwezo wao. Ni kweli wasile bure, lakini wafanye kazi zinazoendana na ujuzi wao. Tuitumie kuwa rasilimali, tuwatumie kama chanzo cha uzalishaji. Maseremala wafanye kazi sawa na ujuzi wao, wahunzi wafanye kazi sawa na ujuzi wao, mainjinia wafanye kazi sawa na ujuzi wao. Kikubwa tu wasilipwe, lakini wasiteswe. Kikubwa tu wasilipwe, lakini wasizidishiwe majukumu. Hata wasio na ujuzi wowote wafundishwe kazi yoyote. Adhabu ya kukaa ndani inatosha kuwaelimisha. Adhabu ya kufanya kazi bila kulipwa inatosha. Adhabu ya kuishi mbali na ndugu zao inatosha. Mateso yakizidi, kinachofanyika ni kumfanya mtu awe sugu. Anaweza kaonekana amebadilika kwa nje, lakini ndani amezidi kuwa katili sana. Akibadilika huyo, ujue alikuwa na maadili hata kabla ya kuingia huko. Nje ya neno la Mungu ni vigumu mtu kubadilika hali yake ya moyo. Nasema wafungwa, oh, wafungwa,
Wasimenyeke kweli,
oh, Wafungwa
Wasipigwe ovyo, waelekezwe, wasipangane kama miogo, walale vizuri, wasiteswe, waelimishwe, wasimenyeke kweli, wafundishwe, wasipigwe ovyo, waelekezwe, wasipangane kama miogo, walale vizuri, wasiteswe, waelimishwe, wasimenyeke kweli, wafundishwe, wasipigwe ovyo, waelekezwe, wasipangane kama miogo, walale vizuri, Siwatese wafungwa, waelimishwe,
oh, wafungwa wengi walibambikizwa, wengi wamesingiziwa, oh, wafungwa, oh, mabusu wengi wamekosa watetezi tu, wengi hawana wakubwa mbele, vingi ni visasi, wengi wamekomolewa tu, askari magereza, polisi,
msiwasulubu mahabusu, wengine hawana makosa hayo.
wapelelezi,
Wasipigwe ovyo,
naongelea wafungwa,
Mimi nachojua wote ni wafungwa watarajiwa.
mahakimu tendeni haki,
Leo pengine uko kwenye mtandao ambao
mahabusu,
hauwezi kukutia hatiani kirahisi kwa kosa lolote.
nasema wafungwa.
Sote ni wafungwa watarajiwa. Baadhi yetu makosa yetu hayajaonekana tu. Baadhi yetu mitandao yetu ya sasa inao uwezo mzuri wa kupindua na kutetea sheria. Yuko Mungu mhukumu wa haki, ambaye siku moja kila mwanadamu atakwenda kusimama kwenye kiti cha hukumu. Hivyo tunavyohukumiana, tunavyoadibishana makosa katika maeneo yaliyoruhusiwa kisheria, utu, busara vimwongoze kila aliye na wajibu wa kusimamia ama kutekeleza haya.